Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu ndani ya jukwaa la KTN. Swala nyeti hii leo tukiangazia malengo ya mwaka 2021. Katika mtandao wetu wa Twitter namwona Jeffrey Dokal anasema, jamani, mimi mwaka huu sitanunua kitu ambacho siwezi kukigharamia. Inaonekana mwaka 2020 alikuwa ananunua tu ovyo ovyo, na vile vile akasema sitaweka pesa zangu mahali ambapo pesa hazihitajiki. Mwaka 2020 mimi nimetia 21, mimi nimetia adabu. Alafu Tom Kim Baraza anasema mimi kwangu itabidi tu nijitahidi kikazi na kuweka Mola mbele. Mtazamaji, ni baadhi tu ya zile arafa ambazo Wakenya wametuandikia. Vile vile nakukaribisha katika mtandao wetu wa Twitter, zidi kuzungumza nasi na wazo lako nitalikubali. Lakini studioni nipo naye Samuel Kibara ambaye ni mwanauchumi na pia Bi Daisy Nyaga ambaye ni mtaalamu wa kazi. Na awali ilikuwa tumezungumza na Daisy ambaye yeye mwenyewe alijipata katika kisa, alikuwa ameajiriwa lakini kazi ikakatika ghafla. Atafanya nini? Daisy amesema kwamba hakukata tamaa, ila ilibidi ajifikirie zile pesa alizokuwa nazo. Je, alikuwa anazitumia vipi? Na mtazamaji, kwa sasa ningependa tuingie kwa undani kidogo, tuangalie malengo ya maisha binafsi na malengo ya ujumla. Lakini tukienda katika malengo ya jumla, hebu tuingie katika biashara, kwa sababu hapo ndicho kizungumkuti tulikiona Bwana Samuel. Biashara tumesema awali zilikatika, watu wakapoteza ajira. Wajiregeshe vipi? Siri iko wapi? Je, ni vizuri tuwe na biashara zingine za kando? Kwa sababu inaonekana korona imetufunza usitegemee tu mahali pamoja, panaweza katika, itakuwaje? Tuambie Bwana Samuel.
Asante sana tena Frida.
Naam.
Kama vile Daisy ametuarifu ni ya kwamba wakati mwingine tuna uzoefu wa kutegemea pande moja kwa matarajio ama kwa ile earnings. Kwa hivyo tukikuja kwa biashara, tukitaka kusema hata kwa biashara dogo au kubwa, kuna masomo mengi sana tumeyapata hasa wakati huu wa janga la korona. Korona imekuja imeathiri kiafya na imeathiri livelihood, imeathiri kiuchumi zaidi.
Naam.
Biashara zingine zimejipata kwa wakati mgumu na inakuwa ni kwamba inakuwa haina uendelevu, ile tunaita business continuity, ama haiwezi kuendelea mbele, ile sustain, haiwezi jisustain. Kwa hivyo tunasema wakati sasa hii masomo yenye tumepata kwa korona ni kwamba biashara wakati tunaipanga kutoka mwanzo, lazima tuangalie kitu tunaita diversity. Lazima tuangalie wakati tuko nao na wakati tunaoelekea. Ukiangalia biashara mingi hapa nchini zenye ziko dogo, unapata kuna ile wakati biashara iko mzuri, watu wanafurahia na wanaendelea na ile tunaiita consumption, wanatumia ile pesa wako nayo badala ya kufanya mipangilio ya ile siku inaweza kuwa hatuna fedha inaikuja kwa kibiashara. Kwa hivyo hiyo mpango ya business continuity ni muhimu sana kuangalia ni kwamba kitu ikifanyika kwa wakati huu, iwe wale suppliers wangu hawawezi wakanifikishia zile vitu nahitaji kufanya biashara, iwe ni kwamba wale wanunuzi hawawezi wakafika kwa biashara yangu, kama vile tumepata biashara zingine kama za hoteli zimefungwa kabisa, haziwezi, wateja hawawezi wakafika pale.
Naam.
Kwa hivyo lazima kila biashara iangalie taratibu zake na ifanye mpangilio muhimu ya kuona ya kwamba uendelevu ya biashara hiyo iko sawa kabisa. Na kama vile tumesema pia kibinafsi ni mzuri zaidi kama hata kibinafsi tunakuwa na multiple streams ya income, sio kutegemea tu income moja. Tuone
Na wale ambao Samuel, pole nakatiza kidogo, wale ambao labda kazini hawakubaliwi, mdosi wako anataka tu ufanye kazi moja, hataki uwe na kibanda chako cha kando, itakuwaje?
ile tunaita income stream, sio lazima ikuwe biashara.
Naam.
Inaweza kuwa tofauti ya investment, na ziko mingi hata hapa kwa kuna biashara mingi na jinsi hata za insurance na investment vehicles ziko mingi taratibu zenye watu wanaweza jifahamisha, ndio wajue ya kwamba hata kama unapata ile mshahara, ile tunasema tunaweka kando kidogo, tunaiweka kando mahali inaweza kuwa na mazao zaidi.
Aya, ngoja shikilia tu hapo, inasemekana kwamba kidogo tu.
Kulikuwa na tatizo la hitilafu ya sauti, lakini ni sawa, tuendelee tu Bwana Samuel, ukimalizia ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema ya kwamba wakati tunapata zile fedha kama ni mshahara ama kama ni profit kutoka kwa biashara, ni mzuri sana tunaiweka mahali pia, hiyo inakuwa inajiongeza, inakuwa ile investment inaongeza mazao. Ndio unakuwa hautegemei tu ile pesa inaingia kwa mshahara direct, inakuwa kuna ingine inaweza ingia, hata kama itaingia wakati mmoja kwa mwaka, itakuwa bado tu ni another income stream. Kwa hivyo kwangu mimi ni kuhisi wanabiashara na watu kwa kijumla waangalie sana, kwa sababu korona imetuonyesha ya kwamba hatuwezi tukategemea kitu kimoja.
Kitu kimoja. Naam.
Lazima tuangalie, tuone tuna increase streams zile zinatupea pesa.
Inaonekana Wakenya tunahitaji sana mafunzo kama hayo, Bwana Samuel, mambo kama money market lazima mtufunze, kwa sababu kuna wale ambao wanaogopa, wanasema ni kama hapo pesa itapotea. Lakini nikirudi kwako Daisy, wewe ni mwandishi, umeandika kitabu Beyond 8 to 5 na ni kama unakubaliana kabisa na Bwana Samuel jinsi anavyosema tusisalie tu kwa kitu kimoja. Je, ni kipi ambacho kilikupa msukumo wa kuandika kitabu hicho na ni mambo gani, vigezo vipi ambavyo umefunza watu katika kitabu hicho?
Asante sana. Nilipata msukumo wa kuandika hicho kitabu kupitia yale mambo magumu zaidi ambayo nilipata, ambayo nilipitia, na siwezi elezea yote wakati huu. Lakini nikajiuliza, kama mimi Daisy, mtu ambaye alikuwa na mshahara mzuri, nilipitia hayo mambo magumu. Je, ni Wakenya wangapi ambao basi hawajui vile wataendesha maisha yao, wakuwe na wanahifadhi pesa kando? So nikajiuliza hiyo swali na nikaona ni vyema niandike kitabu ikiwa na yale masomo ambayo mimi nilisoma kupitia that experience. Na ile masomo tano ambayo nawapea kwa hiki kitabu. Na jambo la kwanza, na utaniruhusu niseme kwa Kiingereza ndio waweze kupata vizuri. Nasema kwamba mwajiri wako sio mama ama baba yako. Your employer is not your mommy or daddy. So wakati unasema, oh, mwajiri wangu hata niruhusu kuweka kazi kando, really swali ni kazi ikiisha, utaenda kwa nyumba ya mwajiri wako kukula? Utaenda kumwomba school fees ya watoto wako? Utaenda kumwomba pesa ya kwenda hospitali? So vile naambia watu, tafuta biashara ambayo unaweza fanya bila kukiuka ile guidance ama bila kuconflict na employer wako. Usiingie kwa biashara ambayo iko kwa indirect competition na mwajiri wako. Na kuna njia mingi sana za kufanya hivyo. Unaweza ajiri mtu. Wewe unaingia kazi lakini unaacha kazi yako kidogo, umeajiri mtu mmoja, watu wawili waiendeleze. Kisha ukitoka kazini mwako unapitia pale, unaona vile wanaendelea. So hilo ni somo la kwanza. So watu lazima wachukue hilo jukumu ya kujiangalia we binafsi, responsibility over your life. Somo la pili, na Samuel ameguzia kidogo, tafadhali usikuwe na jinsi moja tu ya kupata ajira. Na nataka ufikirie stuli. Stool inakuanga na miguu tatu ya kuishikilia, ama meza iko na miguu nne. Ukivunja mguu mmoja, hiyo meza itatingika kidogo, lakini haitaanguka. But kama hiyo meza ingekuwa na mguu mmoja, ukikata huo mguu, meza inaanguka na inavunjika zaidi. So nataka Wakenya wajiulize pia, je, mimi nimejishikilia na miguu mingapi kiajira?
Naam.
Pande hii kikata, nini tanishikilia kidogo? Hiyo naita fallback plan. Mtu ajiulize, what your fallback plan? Inaweza kuwa investment vile Samuel amesema, inaweza kuwa labda ni biashara kidogo inakuletea mapato kidogo, inaweza pia kuwa ni kwamba umejenga ujuzi wako kibinafsi, career development.
Naam.
Yaani wewe uko na mambo mazito ndani yako, hata mwajiri akifikiria kukutema nje, anafikiria mara mbili, anasema hapana, huyu mfanyakazi ako na mambo 1 2 3 4 ambayo anasaidia kampuni nayo, Wacha tumshikilie kidogo. So watu wajue kuinvest in themselves. Okay, waendeleze ujuzi wao ndio wakuwe valuable employees. Jambo lingine ambalo nafunza watu ni kwamba change, adaptability. Tafadhali msikuwe mmefunga akili zenyu, mimi tu naweza fanya hii, mimi siwezi fanya lile. Lazima mfunguke akili, lazima mtu akuwe na ile kutaka kujua mambo mengine, kutaka kujiendeleza kwa njia mingi. Kwa hivyo they must adapt to change. Mambo ikibadilika kama vile korona imefanya, kuna sectors ama industry ambazo zimeanguka kabisa. Siku hizi kazi na biashara zinafanywa online digitally. Je, wewe umejiandaa kufuata hiyo biashara ama kufuata hizo kazi pale online ambazo zimeenda? So watu wakuwe adaptable na versatile. Usijifunge, mimi tu naweza fanya ile kazi ambayo nilikuwa nafanya ama ile ambayo nilisomea. Na jambo la mwisho pia, juu najua watu wengi sana wamepoteza ajira, naambia watu lazima wakuwe na imani. Imani kwamba mambo yatabadilika, mambo yatakuwa mazuri zaidi kwao kibinafsi na pia jumla kwa nchi, sababu bila imani hautaweza kufanya chochote. Utakaa pale ukate tamaa, alafu depression ikupate, alafu kidogo kidogo tutasikia umeshaaga dunia.
Naam.
So watu wakuwe na amani, faith ni ya muhimu zaidi.
Naam, mtazamaji umeweza kumpata hapo Daisy Nyaga akitupatia tu mafunzo ambayo yeye mwenyewe yanamsaidia kutokana na mambo ambayo alipitia, na amesema kazi si ya babako au ya mamako, watu wajiendeleze kitaaluma na mabadiliko yakija, jamani usitingike. Alafu vile vile tuwe na imani. Bwana Samuel, tumeshuhudia wengi ajira zimekatika ama pia mishahara imekatwa, na haswa wazazi wakifika nyumbani mtoto anashangaa, mbona leo siletewi peremende kama kila siku? Sasa mabadiliko yameanza kujitokeza katika familia. Itakuwaje kwa mzazi ambao mtoto anamuuliza maswali hata yeye mwenyewe binafsi? Kuna watu ambao hawajazoea maisha fulani, lakini circumstances zimewafanya sasa ikabidi hawana budi ila waishi maisha kama hayo.
Asanti. Vile Daisy amesema, amenikumbusha ya kwamba Charles Darwin alisema sio mwenye nguvu zaidi na sio mwenye fikira zaidi ama intelligence mnyama ndio ata survive, lakini ni mwenye atakuwa adaptive, mwenye atakuwa na uzoefu. Ukiona nafasi imebadilika ama environment imebadilika, unajizoesha, unaingiana na hiyo environment ndio ukue na utofauti. Kwa hivyo kifamilia, kibinafsi na kibiashara, lazima tuangalie tuone mahali tulianzia. Tulisema lazima tukuwe na situational na self awareness, tujue wakati huu tuko namna gani. Kama ni mzazi, tunakaa na watoto wetu tunawaelezea kuna wakati hii ni wakati mgumu na kuko hivi na vile, lakini vile tumesema lazima tukuwe na hope, lazima tusikate tamaa, lazima tunawapea hope, lakini tuwaelezee ukweli vile maneno iko, ndio wasikuwe na ile tunaita expectation iko juu zaidi yenye italeta attention kwa familia.
Naam. Na labda pia sijui wazazi wawazoeshe watoto kwamba si kila kitu, yani si kila siku unapata vibanzi ama ukipenda chips, saa nyingine pia unapatiwa nduma kidogo ili hata vitu vikiwa vigumu unaweza kuishi nayo. Samuel, nikirudi tu kwako, tumezungumzia hilo swala la wazazi na pia vile vile kazi zimekatika, lakini sasa wakati kama huu, hasa kwa watu ambao mishahara ilikatwa, ni vitu gani ambavyo wanafaa waviweke kama kipaumbele, yaani kujipanga kimaisha na vile vile kifedha?
Hiyo umesema ni ya maana zaidi kwa sababu tukiongea kifamilia, hiyo ni jambo ambalo limekuwa exposed sana kwa sababu ya hii janga la korona. Tumeona ya kwamba watoto wengi hawajazoea ile ugumu katika maisha, na hiyo tunaona inawaletea shida mingi sana tukielekea kimaisha, kwa sababu ikifika ni wakati ugumu kidogo imeingia, tunapata hata incidents za depression na unhappiness zimekuwa mingi zaidi. Kwa hivyo kwangu mimi ni kusema ya kwamba kwa ile uzoefu tunasema Lazima pia tukiangalia watoto wetu wakati wanaendelea kuwa wakubwa, tusifikirie ya kwamba kazi yetu wazazi ni ku provide, kuwapea tu vitu zenye wanataka. Wakati mwingine tunapata wazazi wanajinyima zaidi ndio wapee watoto wao ile kitu yote wanataka. Mimi ninge sema ya kwamba tuwe na ile training ya kuonyesha watoto wetu ya kwamba maisha vile inakuwa, kwa sababu maisha kuna wakati itakuwa mgumu, kuna wakati inakuwa iko mzuri. Kwa hivyo hata wakati huu wa janga la korona, hii sio ya mwisho janga. Tutakuwa na majanga mingi, pengine hayatakuwa ya magonjwa kama ya korona, lakini tunapata ya kwamba kuna magumu ingine inaweza pata hata familia individual. Kama vile Daisy amesema, yeye sio watu wote wa kampuni waliwashishwa kazi, lakini unapata hiyo familia ya mwenye ameashishwa kazi imepatwa na ugumu peke yake.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tuwazoeshe watoto wetu ya kwamba kuna wakati tunaweza fika kuwe na ugumu, na tusigojee ugumu ifike ndio tuwafunze, lakini tuwe tunatafuta nafasi ya kuwafunza watoto wetu hii ugumu wakati tunaendelea na maisha, ndio tu wawe watu wenye wanajitayarisha kwa maisha yenye itawapata hapo mbeleni.
Daisy, nikija kwako, ni vitu gani ambavyo tunafaa tuviweke kipaumbele haswa wakati huu ambapo mambo yamekuwa magumu? Na hebu angalia kwanza mtu ambaye labda mshahara wake umekatwa, alikuwa amezoea kuishi nyumba ya kifahari, anakula vyakula vya kifahari, anavaa nguo za kifahari. Ni vitu gani haswa wewe kama Daisy umepitia na labda ungepeana wosia binadamu anafaa viweke kama kipaumbele?
Nitasema tunafaa kuweka vitu nne tupatie priority, na hizo tunaita the four walls ama ukuta nne.
Naam.
So jiulize, roof, unaishi wapi? Nguo, lazima uvae nguo. Haya, chakula lazima ule, alafu afya. So hizo vitu nne ndizo naweza himiza watu washughulikie ikiwa ya kwanza. So hakikisha uko na pahali pa kuishi, chakula, nguo na afya yako. Na sasa sababu labda ajira imepungua ama imepotea, lazima ufanye budget uweze kuishi katikati ya zile pesa uko nazo. Na nikitumia mfano wangu, wakati nilipoteza kazi, ilibidi nihame mahali nilikuwa naishi, na si kuhama ati nyumba ingine bora zaidi, hapana. Nilihama nyumba ambayo kwa sasa siwezi taka kupeleka mtu pale, sababu haikuwa inanifaa, lakini pesa yangu ile nilikuwa napata huo wakati ndio tu ningeweza tu kulipa hapo. So nitahimiza watu, lazima uangalie ile pesa sasa unapata, na tafadhali usisikie haya ya ku downgrade your lifestyle ama kupunguza kiwango cha maisha chako, sababu ujue haya shida unapitia sio muda mrefu. So kwa hii wakati ambao hauna fedha za kutosha, tafadhali usisikie haya, ukubali upunguze kiwango cha maisha yako, alafu vile pesa inaanza kurudi, ukipata kazi nyingine ama biashara ikianza kukua afadhali, then unaweza rudisha maisha yako polepole kwa ile kiwango ambayo ulikuwa umezoea. So kama ni nyumba unahitaji kuhama, tafadhali hama kesho. Kama ni shopping ya nguo, mavazi, shopping ya vitu za nyumba, anza kununua vitu na wholesale. Labda ulikuwa unaingia kwa supermarket unajaza troli 10,000, pesa imeisha. Tafadhali uliza wholesale shop ziko wapi, uanze kununua vitu kwa bei nafuu na utaweza kujimudu. Kwa wengine labda hautaweza kufanya shopping moja kubwa, but ukipata pesa ya leo, enda ununue vitu za kutumia kesho, a day at a time. Ukipata kidogo leo, shughulikia mambo ya kesho. Ukipata ya kesho, shughulikia hiyo siku nyingi, lakini usijipatie mawazo mazito, usipate stress na depression. Just jaribu uishi katika ile pesa sasa unapata. So budget ni lazima. Budget ni lazima mtu afanye na ishi hapo katikati.
Naam. Hata nilikuwa nakuja hapo kwa maswala ya bajeti haswa kwa familia pia na mtu binafsi. Lakini Samuel, kunao ambao hawakubali kabisa maisha ya chini, mtu hataki kabisa. Sasa huyu afanyweje?
Anateseka lakini heri ateseke nje watu wamuone kwamba ana gari kubwa, lakini nyumbani hajakula siku tatu.
Hapo ni kweli kwa familia hata kwa jamii.
Naam.
Unapata kuna wale wanasema heri siwezi nikaonekana nimeshuka chini. Lakini yangu ni kusihi kama vile Daisy amesema ya kwamba tuwe na ubunifu. Ubunifu ni ile tunaita innovation. Tuangalie sana jinsi tunaweza adjust tukue tuwe tunaishi kwa ama hata biashara zetu ziko kwa ile taratibu zenye tunaziweza. Kwa sababu wakati mwingine tukiishi hiyo maisha inakuletea hata hiyo fikira mingi na unapata hata watu wadogo zaidi wanaanza kuwa na ile high blood pressure kwa sababu maisha yenye tunaishi iko juu zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana tuwe na ubunifu wa kuangalia ni kivipi tunaweza kusustain hii maisha tunaiendeleza. Ni vipi tunaweza iishi. Kama ni inabidi tushukishe ile lifestyle ikuje chini kidogo, basi inabidi ikue hivyo, kwa sababu nayo usipofanya hivyo lazima kuna kitu hizo ukuta Daisy ameongea juu yake, kuna moja itaporomoka. Na ikiporomoka kama ni ile ya afya ama ya nyumba mahali unaishi, itakuwa baya zaidi kuliko vile unaweza ipanga wewe mwenyewe, ushuke utengeneze ukuta kidogo kuliko ile uko nayo.
Mwelekezi ananijuza kuwa tupo katika wakati wetu wa lala salama, lakini Daisy pamoja na Samuel ni swali ambalo nyote mtalijibu. Je, kuna umuhimu wa kuweka bima katika biashara zetu? Kwa sababu biashara ziliisha ndio, lakini labda bima ingeokoa. Daisy, kwa sekunde 2-3.
Bima tuseme ni muhimu zaidi na ni huzuni sana sababu Wakenya hawachukui mambo ya bima kwa ule uzito unafaa. Bima ina kushughulikia risk. Risk yoyote ama jambo mbaya lolote likifanyika, bima itakusimamia. So Wakenya muache kuangalia mambo ya bima kwa ubaya ama hampendelei hayo maneno, ni muhimu na ni lazima. Haswa bima kama ya afya, ukiwa na hiyo bima ya afya utaweza kujikimu mambo ya kwenda hospitali. Bima ya watoto kusoma pia ni muhimu zaidi, sababu wakati labda hauna pesa ya kutosha, lakini ulikuwa umechukua bima ya mtoto ya kusoma, atapata school fees na hiyo inakuondolea pressure ama inakuondolea mawazo mazito zaidi ama mtoto kukosa kusoma.
Naam.
Kwa wale wako kwa biashara, bima kwa moto ukutokea utapata umesaidiwa na hizo kampuni za bima kurudisha biashara yako na mambo mengine mengi. Kwa hivyo ni muhimu na ni lazima.
Naam. Samuel, tukimalizia kabisa kauli yako kuhusiana na swala zima hili la malengo ya mwaka 2021, unasemaje wewe kama mwanauchumi?
Nikimalizia na niongee tena kidogo juu ya hiyo bima, ni
Sekunde tu.
kwamba maneno ya forward planning, kitu ya kujipanga kwa sababu ya yale yako mbele ni ya muhimu sana.
Naam.
Kwa hivyo kama ni bima, kama ni pension planning, kama ni budgeting, hiyo yote ni ya kupanga yale yako mbele. Kwa hivyo kwangu mimi ni kuwasihi wananchi na wanabiashara wote ya kwamba wakati tunakaa chini tunaangalia hii mwaka wa 2021, tusiseme tu hii itakuwa mwaka badala, lakini ikuwe mwaka badala ni kwa sababu tumefanya mpangilio yetu sababa, tumefanya mpangilio mzuri yenye, na tutakuwa tukiangalia mpango yetu tuone haswa kama tunaifuatilisha na inaendelea vizuri. Kwa hivyo yangu ni kusema watu waweke mpango mzuri na waifuatilishe wakiendelea.
Naam. Naam, shukran Samuel Kibara, mwanauchumi, pamoja na Daisy Nyaga ambaye ni mtaalamu wa kazi na vile vile mwandishi wa kitabu cha Beyond 8 to 5. Vile vile mtazamaji, namwona Hilary Chirchir anasema jamani, 2020 imekuwa mbaya sana kwangu, lakini huu mwaka 2021 nitajifunza kuweka akiba angalau pia ikifika Disemba nijivinjari, nisione wengine wakienda holiday, mimi tu nimesalia nyumbani. Elizabeth Zabibu anasema mimi nilipoteza wateja kabisa, ikabidi nifunge biashara yangu.
Lakini namwona hapa mwingine, arafa ni nyingi sana. Penina Kilu anasema jamani, mimi biashara yangu wakati wa msimu huu wa korona ilipaa na ikazidi kuwa biashara kubwa kabisa. Hadi sasa nimeajiri watu zaidi ya watatu. Kwa hivyo kwa wengine kukienda vibaya, kwa wengine kunaenda vizuri. Mtazamaji, hii leo tumekuwa tukijadili tu masuala ya malengo ya mwaka 2021, tukakuuliza je, umejitayarisha vipi kujiimarisha kimaisha baada ya athari za korona?